Mwaka kwa ni mzuri kama unavyo tunavyoona, tofauti na ngumi kuna maisha mengi tuko tunaendelea. Pia tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tunaendelea vizuri, usalama, kila kitu kiko fresh kabisa. Tunaye na tunatamba naye man.
2024 Ibra ametimiza yale malengo yake ambayo alikuwa amepanga kutoka 23 kuja 24, ameyatimiza malengo yake.
Ya kinachotokea kwanza ni kumshukuru Mungu. Yaani yatimia asitimie, tunashukuru Mungu kwamba uhai upo, au mengine atatimia tu ni ya duniani. Kwa hiyo tunasema kwamba vingi vimetimia na vingi vitabadilika kuwa vingine, sio kama mwaka tuliopita 2024.
King Class Sports ilikuwa ni kwenye malengo ya Ibra 2024 ama ilikuja tu katikati baada ya kuona kuna hii fursa?
Iko kwenye malengo muda mrefu, toka 2024 ilikuwa naitaka kuifungua muda mrefu, lakini kwa mambo tu kidogo kwa yamenikalia sio vizuri, lakini namshukuru pia meneja yangu Amitin, Madam Amitini, kwamba tumesimamia kwa pamoja tukasimamisha King Class Promotion kama unavyoona sasa hivi inaendelea, na hii ni mwanzo tu kwamba tunaanza 2025 kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi zaidi, kwa sababu inakuwa mwanzo inakuwa mgumu, lakini mpaka sasa hivi tunaona mwanzo tumetoboa vizuri, tunashukuru Mungu kwa yote.
Fight yako tukirudi kwenye fight sasa, fight yako imetamatika kwa knockout. Tuambie kwanza ilikuwa ni fight ya namna gani kwako?
Bondia rasmi mnamjua bondia ile. Ukiangalia rekodi yake hajawahi kupigwa knockout hata mechi moja toka anaanza ngumi. Na ashakuja Bongo ashacheza sana hapa. Hiyo knockout bondia apigiki, lakini nashukuru kwamba nilitoa refresh Master Kinyogoli, nikasema nataka nijaribu kumpiga knockout. Na kweli nimempiga yule na uzalendo umemshinda, kwa hiyo akaamua mwenyewe kuachia, lakini sio kitu chepesi, ni bondia mwenye akili sana. Na mimi nimependa sana kukutana na bondia mwenye akili. Kukutana na bondia bana akili, lakini bondia ni mzoefu, bondia ni mkongwe, afu anajua nini anachokifanya. Yeah.
Kuelekea kwenye fight hii kulikuwa kuna hofu yoyote? Kwa sababu ukizingatia King Class Sports iko chini ya mikono yako, lakini unaenda kupigana, unafunga mwaka, pia unashikilia bendera ya nchi kuipeperusha, unampeperusha Mama Samia. Kulikuwa kuna hofu yoyote kwamba nikipoteza hii nitakuwa nimepoteza vitu vingi?
Ya, nilikuwa na hofu ya kusema nikipoteza lazima ni hofu ninayo, kwa sababu najua mimi mwenyewe ndo nacheza. Kwa hiyo nikisema nipigwe tena mwenye kampuni, boss tena akapigwa tena, afu kuna nini hapo? Na kwa hamna issue tena. Kwa hiyo ni kitu kweli nilikuwa na pressure sana kwa kusema bwana nimeifungua King Class Promotion na mimi ndo main fighter mwenyewe kwenye promotion, King Class Promotion yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mungu nifanye vizuri zaidi. Limadi tuanze King Class Promotion kwa nguvu zaidi yani.
Huu ni mwanzo sasa, na ni mwanzo ambao tunafunga mwaka wa 2024. Ulikiona nini mpaka kuamua kuweka usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ya mwaka mpya?
Kama nakumbuka kabisa mimi katika ulivyoanza mwaka ndio nilianza kufungua mwaka pale nchini Tanga ambao Mafia Promotion ndio alifungua. Mimi ndio nikacheza main fighter na bondia kutoka Malawi. Kwa hiyo nikasema yani siwezi kukubali mpaka mwaka huu umalizike nicheze tena kwa promoter mwingine. Lazima nianze kucheza kwenye promotion yangu. Kama kija promoter mwingine nitacheza fight, nitacheza. Lakini nilikuwa nasema mwaka huu lazima nianze kwa kufungua promotion yangu.
Hapa katikati kulikuwa kuna fight nyingi, kuna fight Tanga, kulikuwa kuna fight Bukoba, kulikuwa kuna fight hapa Dar es Salaam. Kati ya hizi promotion zote hakuna yoyote ambayo ilijaribu kukuapproach ukaona kwamba hela yake ni nzuri, niachane na King Class nije na nifanye kazi kwanza?
Yani hata kama mtu angenipa milioni bilioni 100, 200 nisingekubali kwa sababu nilikuwa na lengo la kufungua promotion yangu King Class Promotion. Kwa hiyo yani ingeshindikana nisingecheza. Kwa sababu nilikuwa na malengo yangu mimi mwenyewe nifungue ndio nicheze mwenyewe, nifungue kwenye kampuni yangu. Na ndio maana nilikuwa nimefocus na fight yangu mwenyewe na promotion yangu. Na ndio vile vile kwamba nimesaini mabondi yangu watatu ambao katika King Class Promotion kuna Isa Moleli, Jawadu Kinyogoli na Laimu. Kwa hiyo King Class Promotion ndio tumeanza, lakini yote kwa yote kabisa tuombe Mungu. Tunakaribisha bondia wengine watakuja, ingawa tuone bondia akiwa na nidhamu na kila kitu kwamba tunamkaribisha katika timu yetu. Timu ya Master Kinyogoli chini ya timu ya Master Kinyogoli mwenyewe, kocha mkongwe. Na sisi wengi wanamjua kocha Kinyogoli. Kwa hiyo akiharibiki kitu.
Tiza yako iliwashtua watu. Wewe na Nasibu mkisaini mkataba hivi watu wakashtuka, wakawa wanaona kinachokuja hiki ni nini? Vita ya Nasibu na Ibrahim Class inarudi, tutegemee King Class siku moja ikaja ikarudisha hii mechi.
Mechi ya Nasibu tulisaini kweli, lakini baadaye promoter akatuzingua zingua, tukaamua kuachana naye. Ndio kama nitaende King Class Promotion mwenyewe ambayo tucheze. Lakini nachoomba tu wa Tanzania kwamba Nasibu cha mimi Nasibu ipo. Na tuombe Mungu uzima uwepo King Class Promotion Nikaandaa mwenyewe kabisa mechi ya mimi na Nasibu. Kwa hiyo Watanzania kaeni mkawakula. Yaani kwa sababu itakuwa sio mchezo, kwa sababu cheza mara kwanza nishampiga, lakini bado analielia, anataka turudiane, lakini ajiandae, afanye mazoezi. Afanye mazoezi, mimi najipanga vizuri, mimi kila siku mazoezi kama shule. Kwa hiyo ajipange vizuri.
Tuambie sasa mipango ya King Class Sports 2025.
Mipango ya King Class Sport, tunashukuru Mungu kwamba mipango itakuwa ni mingi, na vile vile kwamba nilichopanga katika King Class Promotion, hata kama sijacheza mimi, mabondia yangu watacheza. Naweza nikaandaa King Class Promotion, nikaandaa fight, wakacheza mabondia yangu na mabondia wengine, hata mimi nisipocheza. Lakini ninachosema kwamba King Class Promotion imekuja kivingine, na vile vile kwamba unavyojua kwamba tushazoea labda sometimes ma promoter bondia ukiwa main card au bondia unacheza pale unaambiwa uje tu na kocha, lakini hujui kwamba una baba, una mama, una mke, inabidi uje naye kuangalia ngumi. Lakini King Class Promotion ilichofanya kitu kimoja kwamba bondia yoyote atakuja na kocha yake, atakuja kocha na mwalimu, mwalimu second na mwalimu, na yeye mwenyewe anakuwa watatu, na vile pia unaongezea pile aje na mzazi wake wote, kama kuna baba, mama, mke wote waje. Kwa hiyo ndio hicho kilichoanzisha, kwa sababu kuna promoter wengi washaandaa mechi, sometimes unaambia bwana kuna labda kuna mke wangu atakuingia, labda kuna mamangu atakuingia, akwambia mlipie hela. Sasa inakuwa si, yani sio kitu kizuri, kwa sababu sema bondia sometimes tunaumia, alafu vile kwamba eti hapo tena mamako mlipie wakati yeye akakuzaa na mpaka amekupata mapromota wewe ndio wao walisababisha. Kwa hiyo kitu kinakuwa sometimes tujaribu tuangalie ubinadamu kidogo.
Ibra, umeshinda kwa KO hapo fight leo na bondia kutoka Afrika Kusini. Mashabiki walikuwa wanapiga kelele, mheshimiwa alipopanda jukwani, mpe lake, mpe lake. KO imepigwa fungu la mama tujaliona hapa.
Kinachotakiwa ni uzima, kinachotakiwa ni uzima tu. Hilo fungu kama litakuja, kama ipo ipo, kama ipo ipo, si unajua. Kwa hiyo sisi wote tunashukuru Mungu. Mimi nashukuru Mungu kwamba nikiwa napumua inatosha. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine ni vya kidunia kwamba yani tukipewa yani kwa sababu sio ahadi kwamba utapewa, hapana. Kwa hiyo tumecheza, tunachukua ni ushindi, tumeshinda. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba sasa hivi kwenye michezo ndio kipaumbele, na kama nilivyosema jana kwamba duniani kote hakuna rais ambaye anaangalia michezo kama anavyoangalia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Hata nisipopata mimi akipata mwingine, yani mimi napenda kumshukuru kwa sababu yeye ndio kila kitu, na michezo kaitolea macho sana na support na inazidi kuwa juu zaidi kwa zaidi. Nachosema tu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan tunakuomba sana mitano tena, ukimaliza tunakupa mengine kwa sababu tumekupenda, kwa sababu ndio mama yetu, ndio unatuongoza katika nchi yetu, na unapenda michezo, unapenda Watanzania. Tuko pamoja sana mama, tuko pamoja sana.
Kwenye magrupu ya ngumi huko, wakati inatangaza fight yako dhidi ya huyu South Africa, watu wakasema Ibra kwa level zake ameleta bondia ambaye anamaliza, ambaye ana retire miaka inafika 40, bondia mwenye zama zake zamani sana. Ikaona kama umechagua bondia ambaye utafunga naye mwaka kiurahisi, kama utampiga kirahisi sana. Na bondia huyu kwenye KO ya mama ya kwanza alipigana na Saidi Chino, na Saidi Chino akashinda kwa alimaliza round, lakini leo hajamaliza. Unakubaliana maneno kwamba umeleta bondia ambaye anamaliza zama na hapo tia popo neno hapo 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 hapo.
Nahisi wenyewe bondia mmemuona bondia yule, sio kwamba bondia kamaliza. Yaani bondia hata aliocheza nao wote waliocheza nao hawezi kumpiga bondia yule. Ni bondia mwenye akili, afu ni bondia ambaye yani apigiki kizembe yani. Ukiona kulikuwa huwezi kumpiga yule bondia yule. Na kama unavyoona kabisa unajua kabisa bondia kwamba ni yani ni mpiganaji, na afu ukiangalia katika rekodi yake hajawahi kupigwa KO hata mechi moja yani. Ila mimi kwanza ndio nimemsilimisha. Kwa hiyo na pia napenda kujikubali kwamba ni bondia ambaye alikuwa hajawahi kupiga KO kote, kacheza duniani kote, kashakuwa amechukua mikanda WBC, WBO, WBA, lakini hajawahi kupigwa KO. Lakini mimi leo Tanzania kaja na mimi ndio nimemfungulia kwa KO, nimemchafua rekodi yake. Kwa hiyo najivunia Master Kinyogoli kwamba kanifundisha vizuri, na mimi mwenyewe pia mwelevu, nilikuwa namsikiza mwalimu wangu, ndio yote yametokea. Na vile vile kwamba yani kwa naenda naye, lakini kwa gani lazima kwa vyote asingemaliza. Kwa sababu nilikuwa nishamwangalia, nimeanza naye raundi ya kwanza, kuliko kuendelea kukosa yani kwa bora alivyolifalia bali alivyokuwa na refa, lakini kitu kibaya sana.
Bwana, langu la mwisho ndio niambie, tumeshuhudia mabondia wote wakubwa wa nchi takribani 80% wamepigana kwa mwaka 2024. Tulimuona Dulla Mbabe amepigana Muleba, lakini tumemuona Hassan Mwakinyo mkoa akipigana. Tumekuona wewe ukipigana na mabondia wengine wakiwa wanapigana, lakini kwa Mfaume haijawa bahati, kafunga mwaka kwenye hali ambayo hakuitegemea. Alijiandaa kupigana, lakini pambano alikuwepo mwishoni baada ya mpinzani kuwa na majeraha. Unaweza kumwambia nini Mfaume katika hali ya kumtia tu nguvu ili asijisikie vibaya, japokuwa haikuwa riziki?
Sio tunaambiwa akipanda cha binadamu Mwenyezi Mungu, akipanda cha Mungu binadamu hawezi ukipangua. Kwa hiyo mimi yote kwa yote kwa Mfaume napenda pia kumshukuru Mungu kwa yote. Huwezi kujua kilitokea nini, kingetokea nini, Mungu kamwepusha nini. Lakini kwa upande mwingine kibinadamu inauma kwa sababu ushajiandaa kucheza mechi, alafu mwisho wa siku unaambiwa fight hamna, alafu ushaweka mazoezi makali, ushaweka kambi, ushamaliza gharama zako nyingi, alafu bondia anakuja unaambiwa bondia labda hajafika au unakatishwa mechi. Kitu kwanza kwa mabondia kwa kinatuharibu sana. Sometimes tunaacha mambo mengi sana tukiwa kwenye sekta, kwenye upande wa fight, tunajiandaa na fight. Kwa hiyo mambo mengi sana yanakuwa yanaliwa. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nampa pole tu kwamba Mfaume kwamba azidi, tuendelee mazoezi, tusikate tamaa. Najua alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua. Kwa hiyo yote kwa yote tubidi kumshukuru Mungu kwa yote.
Ibra, kumekuja mikanda mikubwa sana nchini hapa ambayo imechezwa mwaka 2024, 2025. Mipango ya mikanda mikubwa kwa Ibra ikoje kwa kumalizia?
Mikanda ni mikubwa imekuja, lakini mingi sana kama yani imekuja mikanda mikubwa kweli mingi, lakini mimi lengo langu sio mikanda hiyo. Mimi lengo nataka nikipigane mikanda mikubwa WBC, WBO, WBA, hiyo ndio mikanda ya kidunia ambayo na focus sana kupigana nayo. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu sio niseme nini, lakini yote kwa yote mimi ndio malengo yangu hayo.